KTN.
Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto tayari ameanza kuandaa muungano kati ya chama tawala cha UDA na chama cha ODM kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Rais ambaye aliongoza mkutano wa baraza la kitaifa la chama katika ikulu ya Nairobi aliwapa changamoto wanachama wa chama hicho kuanza kuimarisha chama katika ngazi ya mashinani kabla ya kutia saini muungano wa kabla ya uchaguzi na chama cha ODM. Chris Thairu na taarifa hiyo kwa kina.
And many other interventions.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukiendelea kukaribia, Rais William Ruto alichukua muda kuimarisha chama chake cha UDA ambacho ananuia kukitumia kuwania muhula wa pili madarakani.
Kuna watu wa porojo mingi, propaganda mingi kule kwa social media imejaa fitina, hakuna kazi imefanyika, wale walituambia uongo, lakini tunasimama hapa leo ili wale wanasema ya kwamba tuliwaambia Wakenya uongo waaibike. Manifesto Wakenya milioni 7.2 walipigia kura, imetekelezwa almost 80%.
Rais aliongoza baraza la uongozi la chama hicho katika ikulu ya Nairobi, ambapo aliwafahamisha wanachama wa chama hicho kuhusu maendeleo ambayo wamefikia katika utekelezaji wa manifesto yao.
Today we have a broad-based government with our friends, the ODM party, and we have agreed that this broad-based has worked. And it is said, if it is working, don't fix it. Si ndio? So what we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election.
Hata hivyo, kuimarishwa kwa serikali pana pia kulichukua hatua muhimu, huku rais akiweka msingi kwa muungano uliotarajiwa kati ya chama cha UDA na ODM, akishikilia kwamba uhusiano wao wa kikazi na ODM umethibitisha kwamba wanaweza kuwasilisha manifesto yao kwa Wakenya.
We need a political strategy to win the next election and to consolidate the gains we are making in our scorecard and to be able to implement our plan going into the future. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million.
I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election.
Tuwe na umaarufu kama UDA hapa mashinani, ili nguvu ambazo tunahitaji kutoka kwa rais kwa mambo ya kimataifa zisipunguke.
Chama cha ODM tayari kinakabiliwa na mgawanyiko kabla ya uchaguzi mkuu, ikizingatiwa kuwa kuna maafisa wa chama hicho ambao wanapinga kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto. Wanachama vilevile waliafikia kurudia uchaguzi wa chama katika maeneo kadhaa mashinani kama juhudi za kuimarisha chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba na mwenzake wa Juja George Koimburi, ambao wamekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali ya Rais William Ruto, vilevile walihudhuria mkutano huo. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Upungufu wa ufadhili.